Wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, natumai mko wazima popote mahali mlipo dunia mzima. Hata sisi tuko sawa, tunashukuru Mungu ametulinda, tunachapa kazi yetu kama kawaida eh. Ukiangalia vizuri bado tuko kwa ile project yetu ya pale Naivasha, ndio tunaendelea kumalizia kazi zetu za mbao pamoja na mabati zetu za Decra pale, ndio tunapeleka kazi step by step. Ukiangalia hapo kando yangu tu kuna mbao ambazo zinaendelea kuingia pale kwa site, tunaendelea kumalizia finishing za mbao, mabati. Ndio maana pale tunawaambia kila siku kazi yetu pale ni countrywide, kazi yetu ni ya roofing, kazi yetu ni mzuri kama venye mnayoona pale eh. Kwa hivyo tusonge mbele pamoja, tuwaoneshe hiyo video venye tunaendelea kufanya kazi pale, kazi mzuri, kazi ambayo ni classic pale. Tusonge mbele pamoja, tuone ile kazi ambayo tunafanya ni kazi iko aje. Twende pamoja. Haya, ukiangalia tuko ndani pale kwa ile project ambayo tunafanya. Ukiangalia hizo finishing ndio tunaendelea bado tu, kitu yenye tumebakisha pale ni PVC gutters. Tukisonga pamoja na tunataka tuwapeleka hadi kule juu eh, fanya hakuna kubahatisha. Tusonge mbele pamoja, mkiona venye tunafanya kazi yetu pale. Haya, ukiangalia tuko na mabati zetu za Decra ambayo tunatumia pale juu ya hiyo nyumba, na ndio maana pale tunasemanga mabati mzuri pale ni mabati ya Decra, mabati ambayo ni classic, mabati ambayo ukiweka kwa nyumba yako pale hakuna siku utaisema ati mabati yangu pale inatoa rangi ama mabati yangu pale ati ni gauge nyepesi. Hii uzuri yake inaondoa na gauge 14 na inawekwa changarawe. Hii changarawe hakuna siku itawahi toka. Hiyo mabati itaishi pale tu juu ya nyumba yako ikiwa sawa sawa. Nataka niwapeleke pale juu mahali tunaweka, muone venye hizo mabati tunawekanga na muone venye ile kazi tunafanya venye iko. Najua pale lazima tuwaoneshe kila siku step by step venye tunafanya kazi yetu pale, ndio msiseme ah, hii kazi ni Musa kweli anafanya ama ni mwingine. Nataka niwapeleke polepole, tusonge mbele pamoja na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Twende pale juu tuone ile kazi ambayo tunafanya. Okay, clans wangu mkiangalia tuko pale juu mahali ambapo tunapikilia zile mabati zetu za Decra tuliwaambia pale. Tunaendelea kazi yetu step by step, tunaendelea kufanya ile kazi yangu, kazi ya roofing, kuweka mabati. Kuna wengine wanamalizia ambao pale bado hatujaweka fascia board kwa hizo curve zetu, lakini tunasonga step by step, na kila wakati nakwambia pale mabati mzuri ni ya Decra. Uzuri ya mabati ya Decra inakaa 50 years warranty, iko na warranty ya 50 years. Ndio ile mabati ikiwa tu bado angali pale ni mabati ni mpya, na ukiuziwa mabati yako lazima make sure umepewa warranty ya 50 years kama ni Decra. Kama ni brick tile iko na warranty ya 15 years. Na uzuri ya mabati ya Decra, mabati inaishi ikiwa bado inadumu vizuri, yani inaishi miaka mingi ikiwa mabati iko sawa na bado inafanya nyumba pale inatoka vizuri sana. Na ndio uzuri tunasema pale, ukijenga nyumba yako make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako ya roofing mtu ambayo anaelewa kenye anafanya. Usibahatishe ule mtu ambaye atakufanyia kazi yako either ni roofing ama mason ama rangi. Make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako pale ni mtu ambayo anaelewa vizuri ile kazi ambayo anafanya, ndio nyumba yako ipate kutoka vizuri na ndio nyumba yako iishi miaka mingi kama hakuna mtu ameiweka roof yenye inafanana na yako. Juu tumekuwa tukiona mara mingi, tumekuwa tukiona watu wengi pale wa clans wengi ambao wanaishi diaspora na ama wengine wanaishi Kenya, unakuta mtu pale amepea fundi amfanyie roofing ama amjengee, unakuta nyumba imepoteza diagonal, imepoteza level, vitu mingi sana pale. Kama mkiangalia kuna project ambayo inaendelea pale mahali panaitwa Ruai pale Kamuru, kuna project yetu ambayo inaendelea hapo, na hiyo nyumba tulifika tukakuta diagonal haina diagonal, level inapotea, inasumbua sana, lakini tunajaribu pale kumtengenezea clan at least ile diagonal ipate tujaribu kuweka ile roof iache kuonesha ile diagonal ya nyumba venye ilipotea. Juu hiyo diagonal ilipotea sana, hata huyo client tu venye aliona pale ni venye nimekuwa nikibadilisha roofing. Kama for now saa hii nyumba nimebadilisha roofing, yani imerudi mpya. Huyo client amekuwa akiona venye nafanya kazi yangu pale, na akasema Musa ndio anaweza kunibadilishia nyumba yangu itoke vizuri, juu nyumba yake ilikuwa na makosa, juu alipata tu fundi pale na akamwambia naelewa kazi. Na ndio maana pale nawaambia kabla nyumba yako hujaanza, kitu ya kwanza make sure ule mtu ambaye anakufanyia kazi yako ni mtu ambaye amekomaa kwa hiyo kazi, ni mtu ambaye ameishi akifanya hiyo kazi vizuri.
na umeona kazi yake. Ndio mtu asikudanganye pale akuambie mimi najua kuweka roofing, mimi najua kupaka rangi, mimi najua kujenga mawe, na kazi yenyewe hata hajai muona mahali amefanya, ama unakuta hata mahali amefanya watu wengi wanalalamika. Usikubali kupatana na kitu kama hiyo juu haitakuwa mzuri kabisa. Na leo ninachapa kazi yangu, ninachapa mabati ya Dekra, na mimi pale nasemanga pale tu nasemanga pale mabati mzuri ni mabati ambayo ni ya Dekra, mabati ambayo ukiweka pale kwa nyumba yako, mabati yako inaingia ikiwa mzuri sana. Yaani mabati yako ukiweka pale kwa nyumba inatoa nyumba yako vizuri sana. Hii mabati yangu ya Dekra iko na 48 inches by 15 inches na ni mabati mzuri sana, mabati ambayo iko sawa kabisa. Na uzuri ya hii mabati kuna kuwa na kala nyingi, si lazima ukuwe tu ni ile kala peke yake kama hii ama, yani iko na aina nyingi sana za kala. Kwa hivyo inategemea na wewe, na kuna iko na bado design, kuna hii design ya single, kuna aina nyingi sana ya Dekra. Kwa hivyo tu ukihitaji pale nyumba yako iwekwe roofing, make sure ule mtu ambaye anakuwekea roofing, mtu ambaye anajua kuweka mabati vizuri, mtu ambaye anajua kuset mbao vizuri, ni mtu ambaye anajua kudesign plan ya nyumba ipate kutoka vizuri sana. Juu unaweza kuta kuna mtu anajua kujenga lakini plan yenyewe hata haiwezi kutengenezea. Kama mimi hii nyumba ni ile ambayo tulikuwa tunabomoa. Hii nyumba ni ile ambayo tulikuwa tunabomoa roof na sasa tumebadilisha. Tuliwaambia pale hii roof tutaibadilisha hadi nyinyi wenyewe mkose kuamini venye hiyo nyumba itakuwa. Ndio hii sasa bado hatujamaliza na nyumba tayari ishatoka moto sana. Na ukiangalia by the way, ulikuwa ukiangalia hii roof ilikuwa chini sana, ilikuwa na 22.5 degree na saa hii tumetembea na 50 degree ya hii nyumba, na ndio maana unaona nyumba imetoka vizuri. Nyumba iko na attic rooms hapa ndani, iko na yani hii roof imetoka vizuri sana, na ndio maana pale tunasemanga pale, usikubali kujengewa nyumba yako na ule mtu ambayo haelewi kenye anafanya. Lazima umake sure ule mtu ambayo anakuwekea nyumba yako roofing ni mtu ambayo anaelewa, ndiye akiset tu mbao. Kama sasa ukiona hizi mbao zangu nimeset na measurement ya hii mabati kutoka hapa mpaka hapa iko na 370 cm, na ndio tumeset hizo mbao vizuri na kamba na measurement, na roof yetu tulisema lazima tuweke lefu na lazima truss zetu zisimame na kabiro, yani lazima kitu ikue sawa sawa kabisa. Kwa hivyo clients wetu wa diaspora, clients wetu wa Kenya, mimi niko tayari niwafanyie kazi mzuri, niko tayari kuwafanyia kazi poa eh. Sasa saa zingine tunasemanga ni mzuri kupea mtu kazi mwenye anaelewa kenye anafanya, na nataka niekelee mabati yangu ya Dekra pale ukiangalia na saa zingine ukiweka mabati zako za Dekra lazima umake sure uko na mtu wa kukushikia vizuri, ndio hizo lock zipate kuingiana vizuri eh. Ndio pale tu nyumba tu ukiekelea mabati, yani mabati inalaliana vizuri. Kama niko na mwenzangu hapa nimemtoa pale Kisumu akasema hawezi acha Musa, lazima apambane aende na Musa hapa kwa hapa. Watu wa Kisumu sana walifurahi, clans wangu wa Kisumu pale walisema umefanya kitu mzuri. Naomi pale ukiwa pale Kisii na kusalute sana. Ndio huyu jamaa ule tulikuwa naye pale mahali panaitwa Ramula eh? Tuko pamoja na yeye. Amesema hajawahi ona roof kama hizi, hajaiona hii design venye tunatengeneza. Nilimwambia nakupea na kufunza kazi na kulipa tena bado. Kwa hivyo hafanyi kazi bure, namlipa na namfunza kazi na mambo itakuwa sawa sawa. Songa pale hivi. Clan wangu pale wa Ramula, ule clan ambao nilifanyia pale juzi kazi pale Ramula, alifurahia sana. Alikuwa anasema huyu sasa Musa eh? Musa sasa ndio mambo yote. Shikilia huyu jamaa usimwachilie hata kidogo. Awafunze kazi pale. Wa Kisii bado ule ni Mkisii, watu wa Kisii, clans wangu wa pale diaspora wa Kisii wako pale diaspora eh. Tuko na Monchoka hapa bado, sasa tuko wengi eh, kabila nyingi. Mimi sichagui kabila, bora tu amejitolea kufanya kazi na mimi niko tayari kuwafunza kazi kabisa eh. Yaani kazi lazima ifanywe vizuri ndio tupate kazi eh. Kwa hivyo ukiwa pale uko na project yako inahitaji kuwekwa Kuwekwa roofing. YouTube najulikana kama Musa the King of Roofing. Pale TikTok najulikana kama Musa the King of Roofing. Pale FB ni Moses Chitumi. Bado niko na page nyingine inajulikana kama Musa the King of Roofing. Kimbia pale Instagram, bado ni Musa the King of Roofing. Na pale tulisema kazi yangu ni countrywide, kazi yangu ni popote ulipo eh. Kazi yangu ni popote mahali ulipo. Lazima tu make sure pale tumewafanyia kazi poa, ndio ukiona ile kazi ambayo mi nafanya pale, yani kazi yangu imetambulika dunia mzima. Watu wanauliza, kuna wengi wanauliza pale, wanasema kwani ungeanzia hiyo mabati pale juu, inafaa ukunja hapo vizuri, hiyo lazima ukunje tu venye umekunja hiyo. Okay. Kwa hivyo watu wengi sana wanashangaa pale, wanasema kama singejenga nyumba yangu kitambo ningempea Musa, lakini bado pale tunaweza fanya renovation, tubadilishe mabati, tubadilishe hiyo roof, tuweke design mzuri. Kama unataka attic rooms pale, yani inawezekana na nyumba itatoka ikiwa moto. Msisahau hii ni ile nyumba ambayo tuling'oa roof. Siku ya kwanza tuliwachukulia video pale na mkaona venye hiyo nyumba tulikuwa tunaanza pale, na saa hii ndio hii tunaendelea kumalizia pale eh. Tunaendelea kumalizia pale. Hebu wacha tuwaoneshe video, hebu waoneshe hiyo kitu bwana, panda pale juu waoneshe. Haya, leta mbali. Najua kazi watu wengine pale wanasema ati bora tu uweke nyumba ufunike eh? Ah, hii kazi si ati ni kitu ya kukimbilia. Kwanza sana sana roof si kitu ambao utakimbia tu pale ati roof. Mi ni fundi wa roofing, unaenda pale unakojolea nyumba ya mtu, nyumba ya mwenyewe inaanza kuliki. Hebu songesha huku kidogo, hapo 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 hapo. Roof inafaa pale tu ukipeana nyumba yako pale uwekewe roofing, make sure ule mtu ambaye anakuwekea roofing ni mtu ambaye hameishi akifanya kazi ya roofing pale, ndio nyumba yako tu pale, wakati ambapo unawekewa roof, yani nyumba yako ipate kutoka vizuri, na ndio pesa yako wewe isipotee.
Yule baba alikuwa tajiri hapa duniani, alimiliki
Nasema roofing mnakosea eh? Kazi lazima tufanye kwa bidii, lazima kazi yetu pale tufanye kwa bidii kabisa, ndio mtupee kazi eh. Sisi tuko tayari tuwafanyie kazi mahali popote ulipo pale, unahitaji kufanyiwa roofing any design, tafuta pale kwa YouTube, napatikana kama Musa the King of Roofing. Pale bado TikTok ni Musa the King of Roofing. Pale Instagram ni Musa the King of Roofing. Kazi yangu pale ni countrywide eh. Kazi yangu pale ni popote ulipo.
Na magorofa. Alioa mke mzuri kama malaika.
Okay, ukiangalia side hii kuna design ambayo tunaitengeneza hapa.
Alioa
Pande hii tunataka kuweka ka design tu kazuri juu pale tulikuwa tunaangalia kutoka hapa kwa valley hadi kusonga hadi kule kwa hiyo curve. Tuliona hii distance ni mrefu sana. Sasa tukionanga hiyo distance ikiwa mrefu sana, inabidi pale tunatengeneza design, tunaangalia hiyo nyumba, tukitengeneza design fulani itatokea aje, tukitengeneza hii design nyumba itakaa aje, ndio pale tu nyumba ipate kutoka vizuri na mambo itakuwa shwari kabisa. Clans wetu wa diaspora ni pale, clans wangu wa Kenya, angalieni tu hiyo project yangu venye inakaa pale. Ukirudi kama ukiangalia kwa pande ile, kwa ile nyumba ambayo tulikuwa tunafanya, nyumba ambayo tulianza kuset siku ya kwanza, hiyo kitu ambayo iko pale ndio tunataka tuilete pande hii, ndio tunaidesign hapa, ndio hiyo nyumba ipate kutoka vizuri. Huyu client tu amekuwa akiangalia kazi yangu pale kwa YouTube, pale kwa Instagram, akaona akasema, kweli nyumba yangu, ule mtu ambaye ataweza tengeneza hii roof yangu ipate kutoka vizuri ni Musa the King of Roofing.
ndio nyumba yake ipate kutoka vizuri, na ndio maana pale amekuwa tu akiangalia venye hiyo project yangu venye inatoka, na akaifuatilia kwa umakini sana, akasema kweli huyu ndio anafanya hiyo kazi. Na ndio ukiangalia niko na tools zangu mimi, si ati simami pale kwa site, lazima ni make sure nafanya kazi yangu vizuri, ndio project zangu zipate kwenda vizuri. Na ndio naona pale nasemanga munipee kazi, niwafanyie kazi na roho moja, niwafanyie kazi nzuri. Ndio pale tu unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, kazi ya gypsum, nitafuta hapo kwa YouTube, napatikana kama Musa the King of Roofing. Kazi yangu ni countrywide. Ukiangalia hizo mabati, yani bado hata hatujamaliza finishing yake, bado kuna mahali tunafaa tufunge screws, hiyo nini mabati zilaliane vizuri, bado hiyo fascia board haijapakwa rangi, yani bado hiyo kitu hatujamaliza. Hii tukimaliza hii project manzee, utakuwa ukiangalia hii nyumba unasema kweli hawa ndio watu wanafaa kufanya kazi. Please clients wetu mtupee kazi, mzidi kutufuatilia, muone ile kazi venye tunafanya na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Asanteni sana clients wangu wa diaspora, clients wangu wa Kenya, nawapenda sana, muwe na wakati njema na baraka za Mwenyezi Mungu wafuate kabisa, na mambo itakuwa sawa sawa kabisa. Kazi maisha mzuri, kazi mzuri inakutafuta kila wakati.
Akaanza kuhutubia.